Iwapo mwanadamu akitumia hekima na busara, upo uwezekano wa binadamu na wanyama hatari wa porini kuishi pamoja kwa salama na amani. Wiki hii kamera ya DW ilipiga hodi huko mkoa wa Pwani kwenye kijiji cha Saadani na kujionea uwezekano mkubwa wa binadamu kuishi pamoja na wanyamapori kama vile nyani, ngiri na hata simba, iwapo utu na kujali vikichukua nafasi yake. Ndani ya kijiji hiki wanyama hatari ngiri wanaelezwa kuwa na meno makali zaidi ya wembe, pamoja na nyani huishi na kupishana mitaani na binadamu bila kuleteana madhara miongoni mwao. Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Farao.
Nimejifundisha kupitia wanyama hawa tulivyokuwa mwanzo na sasa. Mimi nina imani hakuna mnyama yote mwenye madhara kama hasumbuliwi. Nimejifundisha kupitia hawa wanyama. Utashangaa wapo watu wana mbwa humu ndani hifadhini, lakini utakuta mbwa anakula na huyo ngiri, au ngiri mbele mbwa nyuma, lakini hawabuguziani. Maana wametengenezwa kuwa ni marafiki sasa.
Njaa haina kidume wala sumile. Chakula kinapokosekana huko maporini, wakati mwingine wanyama wakubwa na wakali nao hutia nanga mahali hapa na kujivinjari kadri wapendavyo na baadaye kwenda na 50 zao.
Wanyama ni wengi ambao wanaopatikana katika hifadhi. Tukianza kuzungumzia tembo, simba wanapatikana. Kuna kipindi tembo anaingia mpaka ndani ya mji huu, lakini kinachotusaidia zaidi ni kwamba hichi kijiji si cha kilimo. Hichi kijiji sio cha kilimo, kwa maana wakiingia tumu kile cha kuliwa hakuna, au sio? Basi wanafanyaje? Wanaondoka.
Hata hivyo, zipo changamoto za wanyama kuharibu majengo na mazao, udokozi wa vitu ndani ya magari, sambamba na kuvamia watoto wadogo pindi wanapotumwa dukani na kuwapora bidhaa walizotumwa na wazazi wao.
Kuna muda mtoto unamtuma kwa timing, kwamba akiwa na umri mkubwa kidogo ukimtuma chakula unamwambia afiche, lakini akiwa mdogo sana huwezi kumtuma. Ingawaje anaweza kaenda dukani akaleta chakula, lakini hana uwezo wa kukabiliana na pressure ya nyani. Kwa hiyo tunachagua age kidogo kumtume, ili ukimwelekeza afiche chakula anaweza akaficha akafika nyumbani salama.
Asali zinatokea mara moja mara moja. Kwa mfano kama ngiri anapokuwa na watoto anakuaga kidogo mkali, kwa sababu watu wanapopita anajua pengine wanaweza kwenda kuwachezea watoto wake, au kwa mfano wanaweza mmekaa hivi wakawa wanakimbizana wenyewe, wanapotaka kujamiana ndio wanaweza wakakumbe.